Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imetoa tamko juu ya baadhi ya wamiliki wa taasisi binafsi na mashirika kuacha tabia ya kutumia picha za watoto wenye ulemavu wanaotunzwa katika vituo vyao ili kujipatia fedha kwa wahisani ambao wamekuwa wakitoa msaada huku misaada hiyo ikiwa haiwafikii walengwa. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mwanaidi Ali Hamisi, wakati akizungumza kwenye kituo cha watoto cha Moyo wa Huruma kilichopo wilaya na mkoa wa Geita. Amesema kuna baadhi ya wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wamekuwa wakiwapiga picha na kuchukua video na kusambaza kama matangazo kwenye mitandao kwa njia ya kujipatia fedha kutoka kwa wahisani, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria za watoto.
Pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na wamiliki wa makao ya watoto, bado kuna baadhi ya wamiliki wanaendesha makao ya watoto kwa kukiuka utaratibu wa uendeshaji. Miongozo ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Baadhi ya wamiliki wa makao ya watoto kuendesha vituo kwa maslahi binafsi. Hiyo haileti tija. Nami kuna watu wengine hufanya vitu hivi kwa kupata maslahi yao binafsi. Wanakuja wanajisajili NGO kwa ajili ya kuwahudumia watoto au kwa ajili ya kuhudumia jamii, lakini wakipewa vibali basi wanageuza ule usajili wao. Hili serikali hatutokubaliana nalo, na mtu tukimgundua hivyo basi usajili wake tutaufuta mara moja. Baadhi ya wamiliki ya watoto kutafuta fedha ikiwemo kuwapiga picha, kuchukua video na kusambaza matangazo kwenye mitandao kwa lengo la kujipatia fedha na misaada kutoka kwa wahisani. Jambo hili ni kosa na kinyume na cha sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Na haya yapo mengi. Siku hizi matukio mengi, watu wanajitokeza kuwapiga picha watoto ambao wanawaweka katika hali ambayo hayako mazingira mazuri. Ikisha waipe picha hizo wakaombea misaada kwa wafadhili. Na siku hizi kuna wafadhili ambao hawaaminiki, hasa huko nchi za nje. Kuna mambo ya ukatili, kuna mambo ya kijinsia, kuna mambo mbalimbali ambayo si utamaduni wa Mtanzania. Kwa hivyo niwaombe wale wote wenye mtindo huo basi waache mara moja.
Na sisi tukuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi wasaidizi wake ikiwemo mimi mkuu wa wilaya katika wilaya hii, wakurugenzi wangu katika halmashauri zote mbili ambazo umezitembelea kuanzia jana na leo, lakini bila kuwasahau watumishi katika idara mbalimbali ikiwemo wizara yako hii ambayo leo nayo, ukiwaona hapo wakina dada wale, kwa kweli wanatimiza majukumu yao na wajibu wao sawa sawa. Na mimi nitumie fursa niwapongeze sana kwako Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani hapa, halmashauri zetu zote mbili, halmashauri ya DC pamoja na halmashauri hii ya TC, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanatafuta bora na nzuri ya kuendelea kuwalea na kuwatunza watoto ambao walipatwa na mazingira ambayo hawakujiombea, yalitokea kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyoamua kuwa. Lakini tumekuwa na vituo kama hiki hapa ambacho halmashauri zangu ikiwemo hii halmashauri ya TC, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za dini, umesikia kwenye risala hapa Baba Askofu alitoa eneo hili, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa GGM ndio kituo hiki kilipatikana. Tumepita kwenye mabweni mle, tumeona mazingira, watoto wenyewe unawaona wanakuwa na raha na amani kuliko hata wanaoishi kwenye familia ambazo tunao kule majumbani. Kwa kweli hongereni sana wadau wote ambao.